Rais wa Urusi Vladimir Putin leo amelalamikia mashambulizi yanayofanywa na Ukraine mashariki mwa nchi hiyo. Katika mazungumzo kwa njia ya simu na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, Putin kupitia taarifa iliyotolewa na ikulu ya Kremlin amesema makombora yaliyorushwa na Ukraine yamelenga maeneo ya makazi katika miji ya Donetsk na Makiivka na kusababisha mauaji ya watu kadhaa. Taarifa hiyo ya Kremlin imesema mataifa ya magharibi yamepuuza mashambulizi hayo ambayo ameyaita uhalifu wa kivita. Kwa upande wake, Kansela Scholz amesisitiza usitishwaji wa mapigano haraka iwezekanavyo.
Die Spannung und Bemühungen, um einen diplomatischen Ausweg in den Blick zu schlagen.
Più concentrata sulla rappresentazione di una catastrofe finale che ci estinguirà.
Wakati huo huo, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis leo amevitaja vita vinavyoendelea nchini Ukraine kama matumizi mabaya ya madaraka yenye nia ya kutimiza malengo binafsi na kuweka katika hatari ya machafuko watu wasioweza kujitetea.
Quello che succede che denunciano l'aspetto umano come un danno
Papa Francis amesema hayo katika mkutano wa kanisa Katoliki katika mji mkuu wa Slovakia, nchi mojawapo inayopakana na Ukraine ambayo imefungua milango yake kuwapokea wakimbizi.
Tremenda riferenza certe teorie.